Hapa tuko Bungoma County Chapters kwa ajili ya siku ya leo kusherekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu tuanze Femicide Movement ambayo ilianza last year January. So leo tuko kwa ajili ya kusherekea na tuangalie hizi mambo na femicide, hizi killings ambapo wamama wanaangalia jenda moja ambayo ni wamama na wasichana wadogo na hizi gender based violence. Tumekuwa na hiyo journey na hii journey imetuchukua muda kwa kufanya sensitization, ku create awareness at community and grassroots level ambayo tumekuwa tukienda kwa kila sub county within Bungoma County kuhakikisha kwamba kila mtu amepata mafunzo kuelewa ya kwamba haya mauaji ni kwa nini yanatokea, haya mauaji ni kwa nini wanaangalia jenda moja peke yake ambayo ni jenda ya kike. Kitu kizuri ambayo tunasherehekea ni kwamba wakati tumekuwa tunafanya hiyo ku create awareness kwa community, tumekuwa tukipata yale mambo ambayo yanajitokeza kutuonyesha kwamba ni kwa nini haya mauaji yanatokea. So ndo wakati tukiyaona hivyo inakuwa wepesi kwetu tukienda kufanya kwa kaunti zingine, tunajua ni yapi tunazingatia. Mikakati yenye tumeweka ili tukaweze kuafikia tuone kwamba haya mauaji yamesimama ni kupeana elimu. Kupeana elimu kuanzia grassroots level ambayo tuseme vijijini. Tukitoka kwa vijijini tukienda hivyo ndo kila mtu apate kupata elimu. Kwa serikali, kitu yenye sisi tungependa serikali itusaidie ni more sensitization ziwepo, perpetrators washikwe na mtu apate haki, kwa sababu unapata like wale watu wenye wamewawa, hakuna kesi yenye tumeona ya kwamba imekuwa successful addressed.
Mimi naitwa Emmanuel Were nikiwa katibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika Bungoma hii, na haswa siku ya leo tunasimama pamoja na wenzetu ambao pia ni shirika lisilokuwa la kiserikali kwa mambo ya mauaji ya kijinsia katika Bungoma hii ambayo imekuwa ikiendelea kitaifa kwa muktadha ya mwaka mmoja. Tumeona ya kwamba jinsia moja ambayo ni ya kike na wasichana wetu wameweza kuuawa kwa sababu ya mambo ambayo katika utafiti tunaona ya kwamba ni bayana maneno mengi yanajibuka kwa sababu ya mauaji haya, na ikiwa tunaweza sema ya kwamba haya maneno yote ni ya social economic problem ambayo imekuwa ikionekana, na sisi kama mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja Bungoma hii tumeweza kuja pamoja ili tukaone ya kwamba tukitumia mbinu ambayo ni ya multi-stakeholder, tuone ya kwamba kila kitengo kinaweza kucheza katika nafasi yake, ikiwa ni wale ambao ni wa madhehebu ama katika makanisa ama misikiti wataweza kuchukua jukumu gani, na je, sisi mashirika yasiyokuwa ya serikali ya kijamii tunachukua jukumu gani? Na ikiwa ni kitengo cha sheria ama judiciary, wao pia watachukua katika kitengo gani katika hali hii? Ikiwa ni katika kitengo kama ya polisi, wataweza kuwajibika aje katika mambo hii? Tukiona wale ambao ni viongozi wetu wa kisiasa nao watasimama katika njia hii kuweza kuweka mikakati gani ili haya mauaji yakaweze kukomeshwa. Hivi juzi tunaona ya kwamba kuna tume ambayo imeweza kuwekwa ili kushughulikia mambo ya kijinsia, lakini hata tume hiyo peke yake sisi tunasema ya kwamba haitosheleshi ikiwa hakuna kuhamasishwa wananchi wakaweze kujua hii shida inatoka upande gani na inaenda upande gani, kwa sababu unapoona trend ile ambayo inayoendelea unaona ya kwamba ni wasichana wetu wale ambao wako katika wakati ambao ni wa upeo wa maisha, na wanapouawa tunaona ya kwamba jamii inabakia na pengo lililo kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama watu ambao wa Bungoma na jamii, community organizations za Bungoma, tunasimama kidete hata siku ya leo tukisema ya kwamba tukaweze kukomesha mauaji ya kijinsia.
Kama Dorothy Adongo, mi ni mkaaji wa Bungoma, tena mwanaharakati, na sisi tuko katika kile kitengo ambacho kinajulikana kama Social Justice, na tunafanya collaboration na Rafiki CBO, Ndiposa sasa Bungoma tuko na hiyo End Femicide chapter, but we have a national movement. So like today we are gathered here just to do reflections on what we have done for the past 1 year, that is, talking about January 2024 up to the year ended December. Kitu ambayo inafanya tuweze kutokelezea na kupiga kelele saa zingine na kusweat jinsi ambavyo tuna sweat hivi leo ni kwa sababu tunaona ya kwamba mambo mengi yamekuwa yakifanyika, lakini kwa sababu hatupigi kelele zinazidi kufanyika, alafu zinaanza kukaa kama ni normal. So hivyo ndio tuliona sisi, tukakaa chini tukasema hapana, ikiwa hii trend inaendelea, na tukakaa pale nationally na sisi tukajitokelezea ya kwamba tutakuwa tuna represent Bungoma, and we have been looking for other partnerships through our CSO in Bungoma County, and we have different categories of people who are sitting here today simply because we have come with one voice, because we want to say no to GBV, and exactly we want to shut down these killings of women. We have been doing sensitizations since last year, and we have done around eight sensitizations in the different sub-counties of Bungoma, and we have sensitized over 4,000 people. And the 4,000 people that we have done, we normally have the categories of the Ngao. We've been having the chiefs, we have been having the communities, the survivors themselves, and we're also having other representatives with us here today. And we are gathered here because we want to say femicide has been happening. Reports have not been there. Why? Because nobody was reporting femicide. People were keeping quiet. That is number one. Number two, in case if these reports were, you find them at the police station, you don't find them classified under femicide. They go there as homicide cases. So you see, if they continue going on like that, then nobody is really gonna say that we are having high cases of femicide. So when we started counting and having the statistics, then we found that the statistics were so alarming, and that is why we are here today. We gather, we start reflecting what have been the challenges through this journey, what have we gained, what have we lost, and how can we do it together, all of us. And we are calling all the stakeholders, including the communities themselves, so that we come and work together, because if you don't put efforts, then we're really not going to finish this, because it is not a one-man show. And we are really calling out to you, media, because you are our mouthpiece. Sometimes even if we call on you and we say we want to speak about this, because me, I will not speak to everybody, but the media person, in one instant, you can reach the whole world. So please come and help us to say no to femicide.
Femicide.
And we are saying that if you kill a woman, you kill a generation. Think of that woman who is killed outside there. It could be your mother, it could be your sister, it could be your daughter, it could be your grandmother, it could be anybody. Only that, you know, sometimes when it has not reached your doorstep, then you think this thing is still very far away from you. Your daughter is going to college tomorrow. Have you thought about fighting femicide? And I think the rest I'll leave you people to think about it.
Kama wanangao, the chiefs, sisi ndio tunakaa na wamama katika locations, tunakaa na wanaume na watoto wote katika locations, na tukisimamisha mambo ya killing of women and girls, sisi tumeweka mikakati katika villages, tuko na nyumba kumi, tuko na village managers. All these incidents, hizi reports zote zinapitia katika ofisi yetu na tuna make sure tumeripoti kwa polisi. Wamama wengi katika mashinani, katika ndoa, wengi ukiangalia uaminifu hakuna, sijui nini wanakula. Naona mama ako hapa, lakini tena mkuu ingine ako wapi? Upande ingine. Na mzee na anapoona hivyo, mzee anapopata, si hapo ni kisu. Lakini tunaambia kwamba mzee pia unapopata, sababu wazee si ni wazee ndio wanatafuta. Kama mzee wewe ndio unatafuta, kwa nini upate mama amefanya na ukasirike? Hiyo pia tunahimiza kwamba tunapopata, kama tu sisi tuko tunaenda kanisani. Kama unaenda kanisani, lazima uelewe kwamba binadamu si ndio anakosa. Kama binadamu ndiye anakosa, basi usichukue hatua kupita kiasi. Wasichana wetu wanapotoka asubuhi wanaenda shuleni. Kama nimesikia Chwele, msichana anatoka saa 11 anaenda shule, alafu anashikwa na mwanaume kwa njia. Wewe ni mzazi umelala, alafu msichana anajitayarisha, anaenda shuleni.
Ataendaje shuleni? Wewe umelala, mzazi umelala, baba umelala, na mtoto anatoka peke yake kwa giza, ati anaenda shule? Pia sisi tuangalie the causes, nini inasababisha msichana ashikwe usiku, na tufanyaje sisi kama wazazi? Tunaweza sindikiza mtoto aende shuleni, lakini mtoto anapotoka peke yake na apatikane kwa njia, pia hapo tunaangalia nani amesababisha. Wewe umeona mzee kila siku amelewa na anakuja na anasema nitakuua, alafu unasema wazee wakae chini waelewane. Wataelewana namna gani? Mtu akisema nitakuua leo, nitakuua kesho, atafanya nini? Kwa hivyo mama, ukisikia mzee anatisha, make sure umeripoti kwa ofisi ambayo inahusika, kuliko kukaa ungojee mtu amesema nitakuua na wewe umekaa hapo. Mzee akilewa, kesho unaleta mama wengi, ile cases tumefanya, unaleta mboga, yeye anasema anataka nyama. Nyama mama utatoa wapi kweli? Yeye kila siku ni kulewa, lakini akipata mboga anasema anataka nyama. Kama hakuna nyama, kofi. Sasa hiyo kofi, kweli mama utaenda ukileta nyama bila yeye kujua na samaki, anasema hii imetoka wapi? Sasa atauliza. Pia hapo sisi tuangalie, na kama ulevi, nafikiri kitu mbaya sana ni ulevi ndio inasababisha. Kwa hivyo kama tunaweza simamisha mambo ya ulevi, pia nafikiri tunaweza kuenda vizuri. Mambo ni mengi yale ambayo tunafanya cases huku ndani ni mengi sana. Wamama wanapitia changamoto, hata watoto wetu wasichana wanapata mimba za mapema. Na mtu, last time nilipata mtu kwa lodging na mtoto wa shule, mtu mzee, na ukiangalia hapo in fact hakuwa na wanawake watatu nyumbani, lakini amepatikana na wapi? Ni kwa lodging na mtoto. Nilipo arrest nikapeleka pale, polisi wanasema leta birth certificate.